Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania (TCCIA) kwa kushirikiana na taasisi ya TradeMark Afrika inafanya mchakato wa kupitia au kufanya verification ya bidhaa zinazozalishwa viwandani Tanzania kwa lengo la kuona ni kiwango gani wanakidhi matakwa ya kanuni za uasili wa bidhaa yanayolenga kufikisha bidhaa hizo katika masoko yaliyo katika jumuiya mbalimbali ambazo tumekubaliana kufanya nazo biashara ikiwemo Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC, lakini na sasa soko huru la Afrika kwa maana ya Africa Continental Free Trade Area, ambayo ni fursa kubwa kwa viwanda vyetu kufikisha bidhaa hapo na kuwa na ushindani, kwa maana matakwa ya kanuni hiyo inalenga kuondoa ushuru wa forodha na kuwa na uhuru wa biashara kwa bidhaa zinazozalishwa Afrika kwa ujumla wake.
Zoezi hili tunaliita ni verification. Na verification inaongozwa na kanuni za uasili wa bidhaa. Mfano niliyotolea kwa maana ya kama Jumuiya ya Afrika Mashariki ambako mnapeleka Rwanda ikiwa mojawapo, tuna kanuni za Afrika Mashariki kwamba tunapokuwa tunafanya biashara kama nchi jumuiya tusilipe ushuru wa forodha kama bidhaa hiyo itathibitika kuwa imezalishwa kwenye nchi wanachama. Kwa hiyo zoezi tunalolifanya kwa sasa kujaribu kuangalia bidhaa hiyo imezalishwa kwenye nchi wanachama kwa maana ya SADC, kwa maana ya kusini mwa Afrika, lakini pia Afrika Mashariki. Lakini na sasa hivi kuna soko huru la Afrika, wanasema Africa Continental Free Trade Area. Kwa wale ambao huwezi kuqualify kuuza bidhaa, kwa maana ukikidhi kuuza bidhaa Afrika Mashariki na Kusini kwa maana ya SADC. Sasa probably unataka kuuza bidhaa hiyo kwenda labda Ethiopia au kwenda Chad au Egypt. Sasa kuna hiyo room ya soko huru la Afrika. Kwa zote unanufaika kwa maana ya kupewa lile ondoleo la ushuru wa forodha. Kwa hivyo sisi tunachokifanya hapa ni kujaribu kuonyesha kwamba bidhaa hii imezalishwa kiasilia kutoka nchi ya kwetu. Kwa hivyo itahitaji kukidhi kupewa ile ondoleo la ushuru ambalo lipo kwenye haya mataifa ya Afrika kwa ujumla wake kwa sasa. Kwa hivyo tunaangalia maeneo makubwa mawili. Moja ni wapi tunatoa malighafi, lakini namba mbili ni mchakato gani ambao tunapitia kutengeneza bidhaa mpaka mwisho, na hiyo ndio itatutaarifu kwamba bidhaa hii sasa inakidhi vigezo vya kuonyesha kwamba imezalishwa nchini kwetu na kupewa hilo ondoleo la ushuru ili tuweze kuwa na ushindani wa bidhaa zinazozalishwa nchini kwenda kwenye masoko ya Afrika Mashariki, kusini mwa Afrika, lakini na Afrika kwa ujumla kama masoko ambayo sasa yamefunguka kwa biashara zetu za nchini Tanzania.
Kwa majina naitwa Omari Karata, ni compliance officer, natokea kiwanda cha Starlink Gulf Trading Limited ambayo kipo Ubungo na Chalinze. Sisi ni wazalishaji wa bidhaa inayoitwa White Skim Walkut ambayo inafanya vizuri. Leo tumewaalika Tanzania Chamber of Commerce kuja kutupa elimu namna ya kukidhi vigezo vya kuweza kutrade nje ya Tanzania, especially Afrika Mashariki na SADC. Wamekuja hapa wametuelimisha namna bora ya kukidhi vigezo na pia kuweza kuwa na waive ya baadhi ya tozo na ushuru. Tunapenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuwekea mazingira bora kuweza kuwafikia wateja wengi nje ya soko huru la Afrika.
Karibuni sana, mimi naitwa Mr. Natus, ni Administration Manager wa kiwanda cha KEDA. KEDA Tanzania Ceramics Company Limited ni kiwanda kinachojihusisha na uzalishaji na usambazaji wa tiles au malumalu, lakini pia tunatoa bidhaa yetu nje ya nchi, katika nchi za ukanda wa maziwa makuu na nchi za jirani. Kwa hiyo ni kampuni inayofanya biashara ndani na nje ya nchi.
Naitwa Justin Malo, natoka TCCIA. TCCIA ni chemba ya biashara, viwanda na kilimo au Tanzania Chamber of Commerce, na of course KEDA ni mwanachama wa Chamber of Commerce. Kama mnavyofahamu, Chamber of Commerce ni taasisi ya wafanyabiashara, lakini moja ya jukumu ambalo tunalifanya kwa wafanyabiashara nchini ni kuwezesha usafirishaji wa bidhaa nje ya nchi kwa kutoa Certificate of Origin au cheti cha uasili wa bidhaa.
Kwa majina naitwa Lois, ni HR hapa kiwandani, kiwanda cha Shuangxi Industry and Commercial. Tunashukuru TCCIA kwa kuja kutembelea kiwandani kwetu. Sisi tunazalisha maboksi, maboksi means vifungashio vya aina yoyote. Tunauza sana nchini kwetu hapa Tanzania, lakini tumefurahi kuona TCCIA siku ya leo wametutembelea na tunashukuru pia kwa sababu wataenda kutufanyia marketing pia tutapata wawekezaji au tutapata wafanyabiashara ambao watakuja kufanya biashara na sisi kutoka nje na Tanzania yetu, ndani ya Tanzania.
Naitwa Musa Ndashwa kutoka Fuda Investment Company. Leo tumepokea wageni wadau wetu kutoka Chemba ya Biashara na Kilimo Tanzania TCCIA kama wadau, kama wafanyabiashara uzalishaji wakubwa. Lengo letu ni kulenga zaidi soko la nje, kwa maana soko la kusini mwa Afrika, Afrika Mashariki, hasa hasa soko huru la Afrika ambalo sisi ndo lengo letu kubwa. Sasa ili kufika hilo soko kubwa, ni muhimu sana kuwa na viwango ambavyo vina miti soko hilo, lakini uzalishaji pia lazima uendane na hilo soko. Kwa hiyo kama TCCIA ambao ndo watu ambao wanashughulika sana na shughuli hizo, tumeonelea ni vyema waje watueleze kwa kina zaidi na nini hasa tunatakiwa kufanya kufika hilo soko huru la Afrika, kwa maana ya soko huru la Afrika.